Kuelekea mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji wenzake, Shomari Kapombe ameweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba wao kama timu na wachezaji pia wamejipanga. Kikubwa tu ni mashabiki waweze kujitokeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu wao ndo wageni, sasa waweze kuwasapoti. Nikukumbushe tu Simba mwenendo wake kwa sasa hivi haujaridhisha, kipindi imefikia hadi mashabiki wanatamani sasa waiache timu yao. Sasa Shomari Kapombe amesisitiza tu na kusema kwamba mashabiki watojitokeze na wamejipanga kwa ajili ya matokeo yote, lakini kubwa zaidi wanaamini watashinda mchezo huo. Kama Talent pia tuliweza kuwa sehemu hiyo, na yale ambayo aliyozungumza Shomari Kapombe ni machache kati ya yale mengi ambayo pia alizungumza. Haya hapa unaweza ukamsikiliza, lakini pia alizungumza kocha Benchikha akasema kwamba kikosi chake kiko vizuri kwa sababu tunafahamu walikuwa Zanzibar kwa ajili ya maandalizi yao na kujipanga vyema kabisa. Sasa kubwa zaidi tumsikilize Shomari Kapombe, yeye amezungumza yapi. Shomari.
Maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne. Karibu sana.
Kitu cha kwanza ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambayo wanawataka pointi tatu, tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.